Yes, ni Jumatatu nyingine Entertainment ANT inaendelea bana, si ndio? Ni para story ambayo inahusiana na Haji Manara pamoja na mke wake bana. Umeona back in the days Manara alikuwa na wanawake wawili ambao tayari alikuwa amefunga nao ndoa, na wanawake hawa bana walikuwa mfano wa kuigwa kidogo kwenye jamii, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kuonekana wanawake au wake wenza wakipendana kwa upendo ule ambao walikuwa wakiuonyesha. Umeona walikuwa wakiambatana na mme wao Haji Manara sehemu tofauti tofauti na kuonekana kabisa kila mtu yuko happy na kile ambacho kinaendelea. Lakini baadaye Manara alianza kuonekana na mwanamke mmoja tu, umeona. Wakahoji sana watu kwenye mitandao kwamba imekuwaje mwanamke mwingine hatumuoni. Nakumbuka Manara alijitokeza kwenye Instagram na akazungumza kwamba mwanamke mwingine ambaye ni mke wake yuko na matatizo kidogo ya kiafya, yani anaumwa, lakini soon atajoin naye na maisha yataendelea. Lakini ikaenda hivyo, mwanamke yule mwingine hakuonekana tena, akabakia na huyu mmoja bana ambaye ni mke wake anajulikana kama Rushaina. Wakawa wanatembea sehemu tofauti tofauti na nini bila kuwepo kwa mwanamke yule mwingine, na Manara hakuzungumza tena kuhusiana na mwanamke huyo. Maisha yakaendelea bana, umeona, hadi siku ya jana ambapo zimesambaa stories za kwamba Manara pamoja na mke wake yule mwingine wa pili nao tayari wameshaachana bana. Stories hizi zimetembea sana kwenye mitandao siku ya jana, kama umefuatilia nafikiri umekutana nazo. Sasa mimi baada ya kuona hiyo nikaamua kutembelea kwenye Instagram page zao, nikaingia kwenye page ya Rushaina nione kama bado amemfollow Haji Manara, nikakuta amemunfollow. Nikaenda kwa Haji Manara na nikakuta amemunfollow Rushaina bana kwenye Instagram. Nikawaza nini ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, umeona? Sasa leo kuna page moja kwenye Instagram imeposti video ikimuonyesha Haji Manara akiwa na mke wake huyo Rushaina, na wakaandika kwamba Bugatti na pisi yake, umeona? Sasa Rushaina ambaye alikuwa ni mke wa Haji Manara, sasa tuseme hivyo, amekuja kwa comment pale na kusema "we koma mfuta." Sasa alichokiandika hapa kimetafsiriwa huenda ni kweli wakawa wameachana, na nikajaribu kupitia kwenye hiyo page ambayo imecomment pale, niliwaza huenda labda ikawa ni fake account, lakini nimekuta ndio page yenyewe ya mke wa Haji Manara Rushaina ambaye ameposti kwenye posti hiyo iliyopostiwa na hawa Bongo Trend habari ambao wameposti kupitia kwenye Instagram na kuweka ile video ambayo ikimuonyesha Rushaina mwenyewe akiwa na Manara, na wakaandika hiyo caption ambayo walikuwa wamesema Bugatti pamoja na PC yake. Rushaina akaja akakomenti kwa kusema "we koma mfuta." Ina maana haiko hivyo kama hawa ambavyo wameandika, na it means inaonyesha kabisa tayari wawili hawa wameshaachana. Umeona mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nini ambacho kimetokea, na of course walikuwa Dubai wote hao wawili. Nakumbuka Haji Manara aliposti, ilikuwa ni kuelekea kwenye mwaka mpya, kwamba familia yake pamoja na mke wake wameshafika Dubai kwa ajili ya mapumziko ya mwisho wa mwaka, lakini michongo yote hii imetokea wakiwa kule Dubai, na tutaendelea kukuletea update zote kuhusiana na story hii, nini ambacho kinaendelea. Kama Manara atazungumza chochote au Rushaina, tutakuletea hapa hapa kupitia Global TV. Lakini maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo chini ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Brands TZ kwenye Instagram, nicheki kama brands_tz.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.